Mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni Jumatano nzuri kabisa, tupo kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani na kuzungumza maswala ya kiburudani kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava. Of course, mimi naitwa Elmando Pablito Escobar. Majina ya Escobar, eh? Sawa, nyuma ya kamera ni Samiri na leo ni Recap na Mando. Of course, siku ya Jumatatu tulizungumza mengi sana kuhusiana na msanii Diamond Platinumz, kuhusiana na kwamba kuna namna fulani amekuwa kimya kwenye sehemu ambazo alikuwa anatuwakilisha, haendi sasa hivi, hafanyi mziki, yuko busy na biashara zake. Of course, cha kushukuru na hiyo issue tumeibua sisi Recap na Mando. Yes, tuliibua sisi Recap na Mando. Kesho yake tukaona mashabiki wa Diamond Platinumz wakaandamana mpaka pale Wasafi kwenda kumshinikiza msanii wao kwamba bwana, tunataka ngoma, tunataka ngoma, tunataka ngoma za international, tunataka ngoma za international. Jana Diamond Platinumz ametoa kauli rasmi. Sasa hii ndio kuitwa msanii msikivu yani. Kukaa kimya sana hali ya kuwa ulituambia kwamba Ramadhani ikiisha ni mawe juu ya mawe, alafu kakaa kimya. Sisi lazima kama watu wa media, wadau, lazima tulipigie kelele. Tukalipigia kelele, wakaongea sana watu, lakini mwisho wa siku Diamond akaongea akasema, nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa. Au kuna mahala pamesalia? Akauliza sema, oh, The Switch, Mashamsham, Weekend Shows, Wasafi TV, Singeli Show kwa radio. Kwenye muziki mnisubiri kidogo, bado nina jambo langu kwanza. Wasafi TV, Wasafi FM. Didier Drogba kaja pale kakomenti kasema my brother. Ehe. Afu kaja msemaji mkuu wa serikali akasema hujawahi kuwa na show mbovu Mwanatandele wewe, na hii ngoja hata mimi naweza kupiga show zote nazijua na namzidi Babu Tale. Kudos Chibu, yani hongera sana Chibu. Sema tatizo umedrop kimataifa, sasa akikaa kimya na muziki unapotea kama Kanumba Bongo Movie, maana hata kina Konde Boy hawasikiki tena bila Diamond. Haya, kule yule mcheza mpira Alikiba yeye ameshakuwa kama Bestinaso. Hiki tulikiongea hapa, mi I'm happy kwa sababu vitu ambavyo tuliviongea hapa wadau wameviona. Ni kweli Diamond akisema anyamaze kwenye huu muziki tutarudi nyuma sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa tumeanza kuburutwa na watu hivi. Kwa hiyo Diamond, chonde chonde, maliza mambo yako, njoo kwenye mziki, fanya mziki kwa sababu ulishatengeneza njia. Wewe ndio unatakiwa uipite hiyo njia ambayo ulishaitengeneza. Vijana wengi wanakwama, tuliongea na hisi tusiarudie sana haya kwa sababu Diamond ametusikia. Sharu sana Diamond, na hii ndio Recap na Mando. Recap na Mando tunaibua vitu, tunavizungumza, wasanii wana nyie mnatukana. Sawa, nyie mnatukana, lakini wasanii wanatusikia. Sisi tunaongea vitu ambavyo vya ukweli. Yes, tunaongea vitu ambavyo vina uhalisia. Sisi hatubahatishi, hatukurupuki kama watu wana comment kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii, wao wanakurupuka sana. Hatukurupuki. Kama Diamond mwenyewe amekubali kwamba kweli alikuwa chini, kweli kuna vitu alikuwa anavisimamia, msubiri. We nani? We nani bwana wewe? Diamond kakubali kwamba ni kweli kuna vitu alikuwa anavisimamia, kapungua. Sasa wewe, Diamond hajapungua. Nani? Wewe ndo Diamond. Unatagi watu na upost picha za watu eti wewe unakurupuka Elmando. Nakurupuka wapi? Alafu mimi sikuzungumza Diamond amedrop kiuchumi. Unakoti vibaya alafu unaongea vitu ambavyo havina msingi. Niliongea Diamond wapi ka drop kiuchumi? Unataja ho Diamond ana nyumba 11, Diamond ana Rolls Royce, Diamond ana nini ana nini. Mimi sijaongea huko. Diamond kweli ana hela. East Africa Diamond namba 1. Ninachozungumza mimi, Diamond kimataifa alivyokuwa anatuwakilisha huko haendi, na nimetoa sababu kwa sababu Diamond alikuwa busy na masuala ya media. Ndio maana nikasema Diamond rudi, maliza mambo ya media, rudi, njoo shikilia ulipokuwa umeachia pale, vijana uliowaacha wameshindwa. Diva anaenda Instagram ananitukana, anafanya nini? Eti mimi nimesema Diamond ka drop, yeye kaanza kuweka mali za Diamond. Sijataja mali za Diamond mimi, sijataja mali za Diamond. Diamond ni rich, ni msanii tajiri East Africa. Ni kweli hilo kabisa, napitisha kwa 100%. Ninachozungumza ni Diamond kudrop kimziki, na nimetoa sababu. Diamond hajadrop kimziki kwa sababu mziki umemkataa. No. Diamond amedrop kimziki kwa sababu Diamond alikuwa busy na media. Sasa Diamond mwenyewe amekubali ni kweli alikuwa anasimamia media. Mimi nakurupuka. Haya, Diamond kakubali kweli alikuwa anasimamia media. Aliyokurupuka nani kati yangu mimi na wewe? Nani kakurupuka sasa?
Eti fanya research. Wewe umefanya research gani? I say, hii Tanzania hii. Man, sisi tunazungumza vitu ambavyo tunaviona kwa wasanii wetu. Tunalipigia kelele ili wasanii wetu wabadilike. Tunataka mziki wetu urudi ulipokuwa. Na mtu aliyetuweka pale alikuwa Diamond. Diamond akishuka, akisipofanya mziki kimataifa, tunarudi kwenye Bongo Movie. Hama dogo waliopo akina Harmonize, akina Marioo, akina nani, wanafanya mziki, wanapata crown hapa Tanzania na East Africa hapa. Sasa sisi hatufanyi mziki hapa tena. East Africa, Tanzania tushavuka. Yaani huku sasa hatufanyi mziki kwa sababu ya Tanzania, Mtwara, Arusha, Dodoma. Hatufanyi mziki kwa sababu ya Nairobi, Kampala au Burundi, Kigali. No, tunafanya mziki kucompete na international artist. Juzi kafanya show Burna Boy wapi? Kafanya show London kwenye uwanja wa klabu ya Tottenham. Hiyo ni London, Uingereza. London, Uingereza. Wizkid anaenda kufanya show pale kwenye uwanja wa Tottenham pale pale London, majirani na Spurs, majirani na West Ham. Diamond alikuwa anafanya show kwenye Afro Nation, alikuwa anafanya makolabo makubwa. Hafanyi sasa hivi kwa sababu yuko busy na vitu vingine kwenye media. Angeachia watu wengine wasimamie, yeye ya container. Ndo anapambana na watu ambao wako wenyewe wamefocus na mziki tu. Diamond ana compete na watu ambao wamefocus na mziki tu, hawafanyi kitu kingine. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naongea. So hiyo ilikuwa ni Diamond na amekubali ni kweli. Narudi sasa kwenye masuala ya muziki. Wasubiri kidogo, kuna kitu anakumalizia. Shout out sana kwa Diamond Platinumz kwa sababu unawasikiliza mashabiki zako. Msanii anatakiwa kuwasikiliza watu wanaonunua biashara yako. Yaani wewe biashara yako Diamond unawauzia hawa watu ambao waliandamana wakaja kwako. Na sisi tumelipigia kelele sana. Shout out sana na umewasikiliza. Shout out sana, lakini wengine wanasema eti wewe kila saa wewe ni kusifia tu. Huwezi kumrekebisha msanii wako ukiwa unasifia tu. Wewe ni kusifia tu. Mimi nimeongea Diamond kudrop kimuziki. Sijaongelea Diamond kudrop kiela, kiuchumi. Huko mbona sijaenda dadangu? Wewe ni kusifia tu, kusifia tu. Mwambie msanii wako ukweli, mwambie msanii kama msanii kweli unampenda, inabidi umwambie ukweli abadilike. Wewe unasifia tu. Unataka ukisifia pale ukapewa mshahara. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya watu wote, jamii inayotuzunguka. That's why tunaongea hiki na Diamond amesikia. Who are you by the way?